Vile. Kwa hivyo unahitaji top striker aje pale aiongoze safu ya ushambuliaji ya Yanga kwa hadhi iliyokuwa nayo, hasa katika michuano hii na michuano mingine hapa nyumbani.
Kweli Yanga wana kikosi kipana?
Haijawahi kuwa tatizo. Si msimu wa ngapi, wa pili, wa tatu, hawajawahi kuwa na tatizo hilo la kikosi kipana. Labda yaani ni ghafla sana ujue. Wewe umesikia wapi hizi habari?
Watu wana mashabiki wanasema.
Yanga hawana kikosi kipana katika eneo lipi hasa? Maana kilikuwa kinatoka chuma kinaingia chuma.
Sasa ukimtoa Azizi unamuingiza. Sasa ukimtoa Azizi unamuingiza nani?
Imekuwaje? So sasa Mudathiri anaweza akaingia hapa. Na ameshawahi kufanya hivyo mara kadhaa. Hii amewashangaza watu wengi. Mudathiri ameshacheza mpaka namba 10. Mudathiri yuko ni mchezaji kiraka actually. Lakini pengine anaweza akawa hana touches za Aziz Ki, ile quality ya Aziz Ki katika eneo lake, na ana quality bora katika maeneo mengine. Lakini tumefikia wakati Aziz Ki hawezi akawa replace na mchezaji mwingine, sio? Sasa kwa nini anakaa bench? Aendelee kucheza.
Benchikha mchezo wake wa kwanza anatoa sare dhidi ya Joneo. Kupitia kwenye peji yako ulimzungumzia Willy Somba Onana. Ukasema ana vitu vingi sana anataka kuvionyesha lakini vinakataa. Hii ndio sababu inamfanya Onana ashindwe kuperform ndani ya Simba.
Wala hahitaji kutumia PhD wala masters. Onana sijui alikuwa anafanya nini huko alipotoka mpaka kumshawishi aliyeona anafaa kuja kucheza Simba atawasaidia. Pengine alimpa pia room ile ya kuja kumshangaza zaidi na kuboresha kiwango chake. Na unaweza ukalinganisha pengine ubora wa ligi lakini pia na ukubwa wa timu aliyotoka kuja Simba. Simba ni timu nyingine kabisa, kama ambavyo naiona Yanga. Ni timu kubwa ambazo zina mashinikizo makubwa kweli kweli. Kila mchezaji ambaye anavaa jezi kuingia uwanjani anapaswa kuonyesha uwezo, na mchezo wa mpira bwana unapigwa hadharani, hilo linaonekana kila siku. Ni aina mchezaji ambaye kama anakuja alafu aji, wenyewe wanakuambia inakuja inakataa, anataka kufanya mambo mengi sana uwanjani na kuyasahau mambo ya msingi, sio? Umeelewa? Vidude vingi, upokee mpira touches tatu, nani atakuruhusu kwa mpira sasa hivi kwa kasi ambayo mpira unachezwa? Kwa hiyo nafikiri sijui kama ana room ya kubadilika kuelekea dirisha la usajili, na sijui Simba kama wana mpango naye wa kuendelea kubaki naye, lakini kama kuna mtu anaweza akamnong'oneza sasa hivi Onana, kama anataka kubaki Simba, anatakiwa apandishe soksi zake kweli kweli. Yaani akipewa nafasi leo unaanza Onana, basi ionekane Onana ameanza, na isiwe tu hakukuwa na option nyingine. Nafikiri anapaswa kuwa na mchango. Mpaka sasa hivi sijaona mchango wake ndani ya Simba.
Benchikha kwa mchezo wake wa kwanza Simba imecheza kuonyesha matumaini kama inatafuta fomu yake. Kuna watu wanasema ile ni pressure tu ya kocha mpya, lakini Benchikha hajabadilisha chochote, yani ndio vile vile tu.
Majibu yote yanaweza yakawa sawa, lakini jibu la uhakika zaidi ni muda. Ni kumpatia Benchikha muda na timu yake. Huwezi ukazungumza tu katika mechi moja. Of course tumeshashuhudia, ni kawaida katika soka, anapokuja kocha mpya wachezaji wote wanajitoa, kila mmoja akitaka kuimpress mwalimu kupata nafasi ya kucheza, ndicho ambacho kinatokea. Sasa inawezekana ikawa ni kitu hicho, ama kwa muda mfupi kuna kitu pengine amekibadilisha, kuna ujumbe ameshawatumia wachezaji, hiki ndicho ambacho mimi nataka mfanye. Kwa hiyo yote inaweza kuwa ni majibu sahihi, isipokuwa muda ndio utakaoamua. Lakini kuzungumzia uhalisia wa mchezo, inaweza ikawa ni Simba bora ambayo tumeishuhudia dhidi ya Jwaneng Galaxy kuliko Simba nyingi ambazo zimepita kwa msimu huu. Naomba ulielewe hilo. Inaweza ikawa ni Simba bora ambayo tumeishuhudia uwanjani kuliko Simba nyingi ambazo zimecheza katika msimu huu, kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wanautaka mchezo, namna ambavyo wachezaji walikuwa wanajituma, namna ambavyo walikuwa wakijitoa uwanjani. Kilichokuwa kinakosekana ni utulivu. Utulivu ambao kuna wakati ukapatikana Chama alipoingia uwanjani. Nafikiri hata Benchikha mwenyewe anaweza akamtazama Chama akasema huyu sio mchezaji wa kukaa benchi, anapaswa awepo uwanjani, kwa sababu kumekuwa kuna papara nyingi, kila mtu anataka kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Mpira una njia zake, mpira una namna ya kutengeneza nafasi na kuipeleka ama kupeleka mpira kambani. Nafikiri hicho tu ndo kinachokosekana. Lakini Simba waliumiliki mpira, Simba walicheza vizuri. Kilichokosekana kwenye ule mchezo ni goli tu.
Wanaenda Mohamed wa tano kutafuta alama tatu ili kujiweka Kwenye nafasi ya kutafuta robo fainali. Wanaenda kucheza na timu ambayo mwaka jana walicheza naye hatua ya robo fainali, sasa hivi ni hatua ya makundi. Hana pointi yote Wydad. Anacheza na Simba mwenye pointi 2. Tutaenda kushuhudia mchezo namna gani na nini Simba wanatakiwa kujihadhari zaidi kwenye mchezo huu?
Kwa taarifa tu za hivi karibuni ni kwamba Wydad wamebadilisha uwanja. Hawatacheza Casablanca. Watakwenda kucheza Marrakesh. Na sababu walizozitoa ni kutokana na matengenezo ambayo yanaendelea kuhodhi michuano mikubwa ambayo inakuja katika viwanja vile vya Casablanca. Sasa inaweza ikawa ni kweli ama wanataka kuipeleka Simba machinjioni. Unaelewa, kwa sababu wanafahamu ni mchezo wenye umuhimu kiasi gani. Simba na Wydad washakutana mara kadhaa sasa na ni timu ambazo tayari zinafahamiana vizuri. Umesema Wydad wanaingia katika mchezo wake hawajapata alama hata moja. Itakuwa ni vizuri zaidi kama Simba watakwenda kucheza na Wydad kichwani kwao wakafuta zile alama mbili. Wakasema tunaingia kwenye hii mechi tukiwa hatuna alama. Itakuwa ni mechi bora ambayo pengine wanaweza wakatoka na kitu. Ila wakienda na mbili au hawana kitu, itaonyesha hali ya wao kuhitaji zaidi mchezo kuliko wao. Nafikiri wote waingie katika mchezo ule wakiwa wanazihitaji alama tatu. Itakuwa ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo kama Simba atapata matokeo ya alama tatu, basi nafasi yake itakuwa ni kubwa sana katika kundi ambalo yupo.
Baleke anaonekana bado kelele, anacheza kitoto. Anakosa sana magoli.
Anacheza kitoto. Kucheza kitoto ni kuchezaje?
Kwa anakosa sana magoli.
Watoto ndio wanakosa magoli. Watoto wanafungana sana. Watu wanakosa lugha rahisi tu ya kuitumia hapa. Baleke ameshindwa kutulia kwenye michuano ya kimataifa. Lakini hapa nyumbani yuko vizuri. Na magoli amefunga mpaka sasa magoli ya kutosha. Sijui kinachoendelea kichwani kwake ni nini, labda anataka ku impress mashabiki na kocha, anataka vitu vitokee. Kuna wakati mwingine mchezaji psychologically anataka kupush, kuforce vitu vitokee, na kwa mshambuliaji ili muimpress kocha ufunge magoli. Sasa anachokikosa pengine ni utulivu. Ni moja kati ya, narudia tena, ni moja kati ya washambuliaji wazuri kabisa ambao tuko nao katika ligi kuu ya Tanzania hapa, na namuona kama atabadilika, atafanikiwa kucontrol uwezo wake wa kutulia uwanjani, hasa katika final third, hasa katika 18, anaweza akaisaidia Simba kupata mabao tena kwa usaidizi wa wapishi ambao wamemzunguka. Kwa hivyo nafikiri ni swala la utulivu tu, ila utoto sidhani kama anao, na ikishaanza maneno ya utoto baadaye watasema ajui, watataka striker mwingine. Wewe unaelewa, akae benchi aanze pili. Yaani ndio hivi vilabu viko hivi. Nafikiri inabidi naye apambane ili kuyapata mabao ambayo anahitajika kufunga.
Tumalize na mashabiki wa Simba wale waliokata tamaa, nafasi hii ya kurudisha matumaini. Wengine wanasema shughuli imekwisha, wengine bado wana nafasi. Neno lako moja.
Sikukata tamaa ni dhambi. Waliokata tamaa wote wamefeli katika maisha. Wale walioamini kwamba jambo linawezekana hata ukikosea mara 100 ndio ambao wamefanikiwa mpaka leo. Watu wote waliogundua chochote unachokiona duniani walishindwa, walifeli, wakajaribu tena na tena na tena. Kwa hiyo nafikiri waliokata tamaa wanakosea, ni dhambi kubwa sana. Usikatie tamaa ama usimkatie mtu tamaa ambaye unamwamini, wala usikikatie kitu tamaa ambacho kinaweza kikabadilika wakati wowote. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Inawezekana pengine haukupita katika nyakati ngumu ambazo vilabu hivi vimepitia, hususan Simba. Unahisi pengine hii ni ngumu zaidi kwako, inategemea umeanza kuishabikia lini Simba, lakini watu wameumia kuliko wanavyoumia sasa hivi. So nafikiri Simba kitendo cha kumleta Abdelhak Benchikha ni hatua kubwa sana. Yaani kuanzia pale pamoja na benchi lake la ufundi, nafikiri matumaini yanatakiwa yaanzie pale kwamba kuna kitu Simba inakitengeneza, kuna kitu Benchikha anapika na muda sio mrefu kitakuja kuonekana. Ndio matumaini ambayo wanahitaji. Sasa haya matumaini yataendelea kukuzwa na nini? Ni ushindi ambao wanausubiri hususan katika mechi hizi za kimataifa. Kama watashinda dhidi ya Wydad itakuwa ni a big blow katika wao sasa kurejea kwenye ile hali ya kawaida na kujiamini na kuja uwanjani pia kuitazama timu yao. Maana wamekimbia timu ya nani sasa? Tumesema hizi timu zina watu, watu wenyewe wako wapi? Mezikatia timu tamaa, nafikiri sio sawa. Mashabiki wowote bora duniani katika nyakati ngumu kama hizi unatakiwa kweli uende uwanjani. Sasa ndio uitumie nafasi Kwenda kutoa shinikizo. Kweli kama mtaki kiongozi kwa mmoja wenu, hata muandamane, hatuwataki. Lakini sio timu kuiacha. Leo wachezaji mnawaacha, alafu ile connection, ile nguvu ambayo wanaipata kutoka kwenu na inaondoka. Ni kitu cha muhimu sana, inabidi wakiangalia. So wana kila sababu ya kujipiga kifua na kusema watatoboa.
Shukrani.
Bwana poa.